Ni kwamba huyu mfinyanzi hakukitupa kile chombo, lakini kitu gani alikifanya? Kitu alichokifanya, alikitengeneza kile chombo na kukifanya kuwa na umbo jingine tena. Ina maana kwamba alikifinyanga kwa upya, na baada ya kufinyanga kwa upya akakibadilishia lile umbo la kwanza na kukipa umbo jipya ambalo lilikuwa ni bora zaidi ya lile umbo la kwanza, kwa sababu alitengeneza kadri na jinsi alivyopenda yeye, alivyoona yeye ya kwamba kitakuwa ni kizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata na wewe pia, kama kuna kitu ambacho kimeharibika katika maisha yako, kama kuna pali ambapo unatamani kutengeneza na Mungu, kama ni ilikuwa ni nguvu ya kuomba, kama ilikuwa ni nguvu ya kufunga, kama ilikuwa ni hekima, kama ilikuwa ni kitu chochote unahisi katika maisha yako kimepungua, katika jioni hii ya leo nipo kukwambia kwamba Mungu ana uwezo wa kukifinyanga, ana uwezo wa kurekebisha na kufanya kikawa upya tena. Ana uwezo wa kurudisha kile ambacho kilipotea kwenye maisha yako na kikawa.